Uboreshaji wa masoko katika mji unawezesha fursa pana zaidi ya kimazingira na kufanya biashara, lakini unaongeza tija ya mapato katika maeneo yetu. Ujenzi wa soko kuu la Vwawa unafanyika kwa ushirikiano wa pamoja kati ya serikali na wafanyabiashara. Wafanyabiashara kwa upande wao wanajenga vibanda ambapo kila kibanda kinagharimu shilingi 2,859,050 na serikali inagharimia miundombinu ya barabara kuu za ndani, maeneo ya maegesho ya magari, uboreshaji wa vyoo na mifumo ya maji. Kwa mujibu wa ramani ya soko, kuna bloksi za ujenzi 21 zenye vibanda 415 vya biashara. Aidha, kutakuwa na vizimba 36 kwa ajili ya mahitaji mengine. Hadi kufikia mwisho, gharama ya ujenzi ama uboreshaji wa soko hili inatarajiwa kuwa kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 202 346 na 50.
Bana, mimi naitwa Brown Kaduma Be The Best. Leo na kitu kikubwa cha kushare na wewe ambaye unanisikiliza au kuniangalia kwenye video hii hapa. Hakuna mtu duniani ambaye afanye biashara. Hiyo kwa maana ya kwamba unafanya kitu au shughuli yoyote kwa ajili ya faida. Sasa hiyo ni biashara. Na iweze kufanikiwa zaidi lazima upate elimu ya kuweza kuendeleza biashara yako. Sasa leo nakukaribisha chuo cha elimu ya biashara, maanisha College of Business Education, ambayo inakupa nafasi wewe mjasiriamali, mwanafunzi kujiunga na chuo hicho kwa ajili ya kupata course ambayo ipo competent, maanisha business administration, pia kuna market management, kuna accountant pamoja na procurement. Hii itakupa nafasi ya kuongoza biashara yako ya Old Forest pembeni kabisa na Mzumbe au maeneo ya kota za BOT Bank of Tanzania.